Tukaambiwa jambo la tatu, na hili ndio jambo muhimu ambalo kwamba pia twafaa tuzingatie katika hili kumi la pili la maghfira. Tunaambiwa ni aufu aninasi, kusamehe watu, watu kusameheana. Huwezi kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa wewe hutaki kumsamehe mwenzako. Hili kumi la pili la maghfira, kumi la msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi kupata msamaha wa Allah ikiwa wewe bado una chuki na mwenzako. Hata wewe saumu yako itakuwa ni mushkil. Wewe bado umeweka kinyongo, umeweka chuki, hutaki kumsamehe mwenzako kwamba alikukosea ama alikufanyia jambo lolote, hutaki kumsamehe, kisha alafu wafunga saumu yenyewe ina mushkili kama itakubaliwa. Na Allah yenyewe hawezi kukusamehe ikiwa wewe umeweka kinyongo ama umeweka chuki katika moyo wako, kwa sababu tumeambiwa kaifa narju maghfiratallahi wa nahnu la naghfir, vipi tutapata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala na ikiwa sisi hatutaki kusamehe, ikiwa sisi hatutaki kusameheana. Kaifa natlubu safha wa nahmilu ahqada, vipi tutapata msamaha wa Allah na katika mioyo yetu tumebeba chuki? Hatuwezi kupata msamaha wa Allah ikiwa sisi tumebeba chuki. Maanake kuna mwingine ukimkosea ama ukimfanyia jambo la kumuudhi ama ukamfanyia jambo la kumkera, anakwambia mimi sikusamehi mpaka kesho kiyama. Sasa kama wewe humsamehi mwenzako mpaka kesho kiyama, Allah naye atakusamehe kweli? Ama anakwambia mimi sikusamehi hata kashuka malaika gani, ama hata kashuka Jibrili, mimi siwezi kukusamehe. Mwisho anakwambia mpaka ni kifo, usije kugusa jeneza yangu, usije kuona mwili wangu, ama usije kuona ile maiti yangu, usije kusijui kushika mfuko wangu. Yani umemwekea kwamba wewe huwezi kumsamehe kabisa, kumsamehe mpaka kiyama, hata kashuka malaika huwezi kumsamehe, jeneza yako asiguse, kukuzika asije. Yani unaonyesha kwamba umebeba chuki ya kiasi ya juu. Mwanzo, kitu cha kwanza, hakuna malaika weza kukushukia wewe mwanadamu eti ashuke kwa sababu amuombe mtu fulani msamaha. Jibrili mwisho alikoma kwa Nabii Allah Muhammad, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hawezi kuteremka kwako wewe kiumbe ambaye kwamba umebeba chuki katika moyo wako. Eti Jibril ama malaika yote ashuke aje kwambe bwana msamehe mtu fulani, tena wewe wasema kabisa hata akashuka Jibril mimi siwezi kukusamehe. Na Allah ukumbuke na yeye hatakusamehe hata ukaomba msamaha gani. Ni wewe mwanzo usamehe, uwe na msamaha kwa wenzako, iwe ni kosa lolote amekufanyia msamehe, japokuwa kwamba amekufanyia jambo ambalo kwamba limekukera ama limekuharibia maisha yako, we msamehe, lakini.